Hauoni kama tutakuwa tujamtendea haki?
Hatutamtendea haki? Haki gani? Haki yako wewe ni kaburi tu. Halima huna undugu naye.
Ni ndugu yangu.
Unasemaje wewe?
Ni mtoto wa baba mdogo. Halima ni ndugu yangu.
Hichi kiburi cha Halima anavyozidi kumuonyesha baba yake, nadhani muda sio mrefu kinakwenda kumtokea puani. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umefurahi sana baada ya kusikia Anko Maiti anamwambia mama yake KIPESILE kwamba Halima ni ndugu yake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize kuanzia hapa, mwishoni mwa video utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukujuza, lakini pia kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Sasa tunachokumbuka ni kwamba KIPESILE alimsihi sana mama yake na kumwambia aende akaongee na babake na Halima ili kusudi wajue wanafikia mwafaka gani kuhusiana na huyu mtoto ambaye yuko tumboni kwa Halima, ikisemekana kwamba mtoto huyo ni kiumbe cha ajabu kwa sababu pindi ambapo atakuja kuzaliwa hakuna mtu yoyote yule ambaye ataweza kumdhibiti, sio mchungaji, sio shehe, wala sio mchawi wa namna yoyote yule, na wala sio mganga yoyote yule, kwa sababu kiumbe huyo amechanganya damu ya maiti pamoja na binadamu. Kwa hiyo akija kuzaliwa kitakuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Lakini pia mama yake na KIPESILE anakazia zaidi kwa kumwambia Anko Maiti kwamba hicho kiumbe kikija kuzaliwa basi hii dunia tutakimbiana. Akamsihi sana Anko Maiti kwamba aweze kukiua hicho kiumbe ambacho kiko tumboni kwa Halima, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukiua tofauti na yeye baba mtoto wa hicho kiumbe. Kwa hiyo Anko Maiti akawa analazimika kukiua hicho kiumbe, lakini dakika za mwisho Anko Maiti anakuja kutuambia kwamba hawezi kukiua kile kiumbe kwa sababu Halima ni ndugu yake, ni mtoto baba yake mdogo. Kwa maana hiyo baba yake na Anko Maiti ni kaka yake na baba Halima, yaani yule mzee gwiji anaonekana ni mdogo wake na baba yake na Anko Maiti. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu unadhani hiki kitu ambacho Anko Maiti ameweza kukisema kumwambia mama yake na KIPESILE ni kweli kwamba ana undugu na Halima, au ni vile tu kwamba hataki kujihusisha na hili jambo la kutoa ujauzito kwa Halima, ni kwamba tu alikuwa anajitetea ili kusudi aonekane ni ndugu yake, lakini pia ana uchungu na hicho kiumbe? Basi wewe ukiwa kama shabiki yetu, kwa jinsi ambavyo unamuona Anko Maiti, lakini pia kwa jinsi ya utabiri wako, wewe niandikie hapo chini kwenye comment section, wewe unadhani ni kweli kwamba Anko Maiti ana undugu na Halima au ni kwamba tu alikuwa anajitetea? Na kama kweli Anko Maiti ana ndugu na Halima, iweje aliweza kutembea na ndugu yake? Basi kwa maana hiyo inaonyesha kabisa kwamba Halima ni dada yake. Kwa Anko Maiti aliwezaje kutembea na dada yake mwisho wa siku kumpa mimba? Mimi hapa kama ninavyoona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa ni kwamba Anko Maiti akawa anasema kweli kwamba Halima ni ndugu yake, lakini pia nina wasiwasi kama ni ndugu yake kweli, kwa nini aliweza kumpa mimba dada yake kabisa? Na Halima anaonekana hafahamu kabisa kwamba Anko Maiti ni ndugu yake. Pale ambapo atakuja kufahamu kabisa kwamba Anko Maiti ni ndugu yake, lakini pia Anko Maiti si binadamu wa kawaida, atakwenda kufanya nini? Atamkataa Anko Maiti? Ataitoa ile mimba kwa ridhaa yake yeye mwenyewe, au atakubaliana na hali ya kawaida? Lakini pia kwa baba yake na Halima, ni kweli kwamba anafahamu kabisa kwamba Anko Maiti ni mtoto wa kaka yake au hafahamu? Na kama anafahamu, kwa nini amekaa kimya hajatuambia mpaka sasa? Lakini pia kama hafahamu, pale ambapo atakuja kufahamu atafanya nini? Je, huyu mtoto ni kweli atamuua au atajaribu kufanya namna moja au nyingine kumrudishia Anko Maiti maisha yake ya kawaida ili kusudi arudi kwa binadamu wa kawaida? Mambo yote ambayo tunaendelea kujiuliza yanakuja kupatikana katika episode inayofuata. Episode inayofuata inakuja muda sio mrefu. Sasa ili kuipata episode inayofuata kwa wakati zaidi, tafadhali shabiki yetu, naomba ubonyeze neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Ukibonyeza hilo neno, ina maana kila episode itakapokuwa inatoka wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.